Ni Mwenyezi Mungu kwamba tuna mwenzetu katika kiumbe cha Safina Kwekwe Tsungu. Saa nyingine tunasahau kama wenyeji, kwa sababu tumemzoea ni Safina tu yuya, Mkwekwe tu yuya. Kuna sehemu zingine ambako hakuna kina Safina. Kwa hivyo tukiwa na Safina wetu tumwenzi, tumpende, tumwinue. Sisi sote kama binadamu tuna mapungufu yetu, hakuna mwanadamu aliyekamilika, na ndio maana tunajenga haya makanisa na misikiti ili yale mapungufu tuje tuombe Mungu atusamehe ili tustirike sote, si ndivyo? Kwa hivyo inaweza kuwa pengine katika kukua kwetu huku kuna makosa madogo madogo ambayo twafanya, lakini lile la msingi kabisa na mfano mzuri kabisa ambao umejitokeza ni huu wa Safina. Sisi tuna mahaba na watu wetu, sisi tuna mahaba na Kwale yetu, sisi tuna mahaba na vijiji vyetu vyote kama vilivyo. Yale manyonge ya watu wetu tunayatambua, na zile raha za watu wetu tunazitambua, na zile karaha pia tunazitambua, na tunajua kwamba sisi tuna majukumu ya kuregesha mkono zile ihsani. Ijapokuwa pengine Safina alifundishwa na babake na mamake, lakini pengine alipita kwako siku hiyo ukawa umepika naye akala, akapita kwako siku hiyo ukawa pani wa chai naye akanywa, akapita kwako akaomba maji akanywa. Kwa hivyo sote tumeleleana vile na hali zetu za kinyonge nyonge. Kwa hivyo mi nafurahi kumjua Safina kama rafiki. Safina nilimjua 2008 wakati mimi nilikuwa Vice Chancellor wa Taita Taveta University. Nilisema nitatafuta wanafunzi kutoka Kwale waje kusoma Taita Taveta na waende university, kwa sababu udhoofu uliokuwa wakati ule ni kwamba watoto wetu walikuwa waishilia humu humu nyumbani. Kwa hivyo nilifanya mkutano na Kinango Youth, Professional Youth pale pale Kinango Secondary, ndio nikamkuta Safina pale kwa mara ya kwanza, na pia nilimkuta Hadija Ngala pale na vijana wengine wa Kinango. Na toka wakati huo nilijua kwamba nimekutana na mtu ambaye ni binadamu na mtu ambaye naweza kushirikiana naye katika mambo mengi, na tumeshirikiana kutoka wakati huo mpaka sasa. Safari yake ya kimaendeleo nimeitizama na nikaiona, nikaishabikia. Mimi safari yangu ilikuwa nyingine, kwa sababu mimi nimepitia sana chuoni, nimekuwa mhadhiri katika chuo cha kilimo na teknolojia cha Jomo Kenyatta. Mimi ni mtafiti, karibu miaka 27 nimefanya hiyo kazi ya utafiti na kufundisha katika chuo kikuu. Na pia nilikuja nikabuni hichi chuo cha Taita Taveta University. Ule ndio mradi wangu mkubwa wa kwanza ambao niliufanya na nikausimamia kwa sababu ya kujukumika, kwa sababu wakati ule tulikuwa tukitembea tunasema pwani imesahaulika katika masuala ya university. Na wakati zilipokuja tulipewa wenyewe tuzisimamishe, na tulifanya bidii, zimesimama. Siku hizi zimekuwa vyuo vya kutambulika vya kimataifa. Kwa hivyo hivi sasa mimi ni katibu katika Wizara ya Kilimo, nasimamia masuala ya ukulima Kenya nzima, na tunashirikiana na serikali zote za kaunti pamoja na hii serikali yetu ya Kwale County. Tuna ushirika mkubwa hapa. Kama katibu, tuna bilioni 2 ambazo zinakuja kwa Kwale County kwa miradi ambazo zinatoka kwa serikali kuu. Ukisikia mradi wa NARIC, ule ni mradi wa serikali kuu, ule una bilioni 1, umefadhiliwa na World Bank. Yule ambaye anabeba majukumu kabisa ya mahesabu na kuhakikisha kwamba mradi unaenda sawasawa ni mimi na ofisi yangu ambayo iko Kilimo hapa. Kuna mradi mwingine ambao uko hapa Kwale unaitwa KSEP CRAL, na wakulima wengi wakinijua unipigia, huwa saa ingine kuna matatizo wakati wanaenda Cooperative Bank kujaribu kutoa pesa za mbegu.
Ule mradi unafadhiliwa na shirika la IFAD kupitia ofisi yangu na unawafaidi watu wa Kwale. Na kuna miradi mingine kama 7 ambayo sitaitaja, lakini kuonyesha tu kwamba kama serikali kuu inahudumia watu wa Kwale, inahudumia Wakenya wote. Kila kaunti hizi zetu 47 isipokuwa Mombasa na Nairobi kwa sababu zile ziko urban. Hizi kaunti zingine kila moja ina mgao wake kutoka kwa serikali kuu, na inabidi tufanye kazi kwa karibu. Kwa hivyo sisi tuko pamoja na watu wa Kwale, serikali ya Mheshimiwa Rais iko pamoja na watu wa Kwale, na project zetu tunahakikisha kwamba pesa zinafika kwa magavana ili wafanye kazi, na sisi tunafuatilia na tunazungumza, na saa nyingine kama kuna ulegevu tunakumbushana kwamba lazima kazi ifanyike kwa sababu muda wenda, na rais ana jukumu la kuhakikisha kwamba kila mmoja anapata chakula kwa sababu agriculture inafanyika vizuri. Kwa hivyo nimekuja, hii ni mara pili ama ya tatu, nilikuja mazishi ya huyu mama ambaye alianzisha hili kanisa, nikaja wakati ule wa homecoming wakati rais alikuwa hapa, lakini hatukuweza kuzungumza manake rais alipoingia ilibidi program ibadilike. Leo ndio nimekuja mazishi pale kwa Julio pale tulikuja mazishi, kwa hivyo pengine wengine mliniona, lakini leo pia nimesema nije tena nijumuike na dadangu Safina na mnijue, ili mkisikia Boga mjue Boga ndio huyu. Boga safi. Na najua wenzetu wakitembea wanataka kuwatatiza, wanatembea na vitepu huku wakizunguka wakisema ni siasa, wanasema kwamba Boga alitukana gavana. Lakini mimi vile nilivyo na yale mambo ambayo nipitia na cheo nilicho nacho, maneno ya kuzungumza ninayo, sina haja ya kutukana mtu.
Profesa wewe bwana, waambie
Alafu huyu Salimu MVURYA gavana wetu ni rafiki yangu, kwa hivyo namheshimu, na katika ile kazi yake anayofanya namsaidia, kwa sababu najua nikimsaidia itasaidia Wakwale
kabisa kwa roho safi,
kwa roho safi tena kabisa. Kwa hivyo najua tuko hapa ambao pengine tunazungumza na gavana.
sio kuficha
Nataka mumpeleke hizi salamu kwamba Boga yuwakupenda kama ndugu yako na hata kuzungumza ubaya mahala popote. Kwa hivyo atembee akiwa huru, akijua kwamba mimi ni mwenzake na kwamba tunaweza kushirikiana wakati wowote. Na kitu ambacho mimi hulilia, kile ambacho mimi nalilia kabisa, kwa sababu sisi kama watu wa pwani, kama watu wa Kwale, tuna changamoto nyingi sana ambazo hakuna binadamu mmoja anaweza kujipiga kifua akasema Mwagogo ivami na hizi shida zote naziweza. Takuna. Kwa hivyo lazima tuhimize viongozi wetu washirikiane, wakae pamoja, watathmini hizi hali zetu, kama ni za ardhi, kama ni za njaa, kama ni za elimu, kama ni za afya, tuzitafutie suluhu tukiwa tunashirikiana. Kwa hivyo ule wakati wa kuwa saa zote tunashindana, saa zote tunalumbana, saa zote tunarushiana cheche za maneno umepitwa na wakati. Haya. Kwa hivyo mimi nasema hivi, najua miaka 10 sasa Salimu MVURYA ndugu yetu ametuingia kwenye damu na mama Fatuma, si ndio? Na tumewazoea wakitembea tembea huku wakifanya hili na lile, lakini katiba inasema baada ya miaka 10 huwa story imeisha, na sio kwa sababu ya kutaka kwa mtu, lakini kwa sababu ndio katiba inavyosema.
Sema. Tuachane na achane.
Hata rais wetu pole pole poleni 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 tafadhali. Kwa hivyo hii 2022 inakuja ni nafasi ambayo tumepewa na katiba, ni nafasi ambayo tumepewa na Mwenyezi Mungu kuchagua uongozi mpya.
Kabisa. Boga safi, kazi safi.
Haya. Poreni, hebu pole poreni. Haya. Kwa hivyo mimi na dadangu Safina tutakuja kwenu kwa unyenyekevu, kwa sababu tunaona tuna jukumu pia kuchangia hapa nyumbani, maendeleo ya hapa nyumbani. Tumeona mengi, tumetembea kwingi, tunajua mengi, tumesaidia wengi kwingi. Sasa tunasema tukipewa nafasi na Wakwale na ndugu zetu wakitukubali na wakikubali sera zetu, tuko tayari tukitembea na hiyo brand inayoitwa Boga Boga Safi. Turudi kwenu, tuwaombe, tuwanyenyekee ili 2022 kama mtatukubali tuwafanyie kazi hiyo miaka ambayo imebakia. Kwa hivyo kwa hayo mengi naomba nisimame hapo na nimwalike Safina ili amalizie program.
Je, unataka kupata stories zinazotrend kila wiki au pindi zinapochipuka? Jimbo Online TV ndiyo mpango mzima. Jumuika nasi ili kupata mseto wa vipindi ikiwemo Jimbo Stories, stories za burudani, michezo, siasa, maisha, elimu, sayansi na uvumbuzi kutoka humu nchini na ulimwengu mzima. Usisahau kusubscribe, kushare, kucomment na kulike. Jimbo TV, stay updated.